Mimi naitwa Mrakibu Abraham Ntezidio, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Leo majira ya saa 4 kama na dakika 40 tumepokea taarifa ya wito. Wito huo ulikuwa ni wito wa moto, tukio la moto katika ofisi ama jengo la ofisi za NSSF hapa Tanga, Tanga jiji, na mara moja askari waliokuwa zamu waliitikia wito huo. Tulipokea wito kwa njia ya simu pale kituoni, na askari waliokuwa zamu waliitikia wito huo, walifika kwa wakati eneo la tukio na kukuta kweli kulikuwa na moto. Moto ulikuwa unahusisha, ulitokea kwenye moja ya chumba cha ofisi katika jengo hilo, na chumba hicho kilikuwa kina vitu kadhaa, samani za ofisi pamoja na vitu vingine. Na walipopata tukio wao wenyewe moja kwa moja walikuwa wamewasiliana na sisi zimamoto, na mara baada ya kufika askari waliweza kuudhibiti moto kwanza usisambae kuelekea kwenye vyumba vingine katika jengo hilo na kuendelea kuleta madhara zaidi, na hatimaye walifanikiwa kuuzima. Na katika rapsha rapsha za tukio, mmoja wapo tumepata majeruhi, mmoja wapo mtumishi wa ofisi hizi za NSSF ambaye mara moja pia aliweza kupatiwa huduma na hivi anaendelea kupatiwa huduma, alipata mshtuko, lakini wengine wote na kila kitu kimeendelea salama. Na kwa sasa askari wapo kwenye eneo la tukio wanaendelea kufanya utafiti na uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini nini kimesababisha kupelekea au kutokea kwa moto huo. Ndio.
Pengine taarifa za awali zinaeleza tukio chanzo nini? Taarifa za awali.
Bado hatujaweza kufahamu, na ndipo askari wangu wako zamu na wanaendelea na huo uchunguzi. Kwa hiyo baada ya wao kukamilisha, basi taarifa zingine zitatolewa.
Shukuru wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kaimu kamanda, tushukuru vikosi vyote ambavyo vinahusika na majanga kwa kuwahi katika tukio hili. Ni kweli moto umetokea, lakini moto umeweza kudhibitiwa kikamilifu, na kama alivyoeleza kuna mwenzetu mmoja tu ambaye amepata athari kidogo na alikimbizwa hospitali. Lakini pia tuwashukuru nyie nyote kwa watu kuweza kuokoa watu wengine na kuweza kuelekeza sehemu husika pindi kunapotokea majanga. Labda tu la kusema ni kuwa tukio hili limetokea, lakini tumeweza kuhimili. Ni njia mojawapo ya kuweza kuwa na utayari katika kuhimili majanga yanapotokea.